Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Waswahili ama waungwana hudai kwamba siku njema huonekana asubuhi. Ndivyo ilivyo katika swala zima la utajiri, kwamba watu wengi wanaamini kwamba matajiri wengi ama utajiri upo katika kilimo pamoja na mifugo. Sasa leo tunaenda kuzungumzia uleaji wa vifaranga. Ni jinsi gani unaweza kuvilea vifaranga vyako? Kwa nini vifaranga vyako vinakufa? Nifuatilie moja kwa moja katika makala yetu hii ya ufugaji na jinsi ya kulea vifaranga vya kuku mpaka vinapofikia umri fulani ambao unaweza kunufaika navyo kuliko kuvilea kwa muda mchache zeni vikafariki. Imekuwa ni kilio kikubwa sana kwa wakulima wengi, hasa pale wanapokuwa wanaamua kufuga kuku wengi, hasa wanapolea vifaranga. Vifaranga wengi huwa wanafariki, lakini hawajawahi kujiuliza ama hawajajua tatizo hilo linaweza kutatuka na nini, kwa sababu vifaranga kiuhalisia, vifaranga vya kienyeji ama vya kisasa, kuvilea ipo kazi kubwa sana. Kwa hiyo inahitaji upate elimu ya kutosha ama darasa la kutosha ambalo linaweza likakusaidia kuvikuza vifaranga hivyo na hatimaye kuwa na mtaji endelevu wa kuku ama mifugo yako. Moja kwa moja tutaangalia ni jinsi gani ama namna gani ya kuweza kuvilea vifaranga, na hizi zifuatazo nitakutajia zitakuwa ni hatua mbalimbali za kuzifuata pindi ama kipindi ambacho unatarajia kuvipokea vifaranga ama kipindi ambacho unatarajia kuanza kuvikuza na kuvilea vifaranga vyako. Kwanza kabisa tunaamini kwamba kitu chochote kile kabla hatujakifanya inahitajika tujenge msingi ama tuandae msingi ambao utakuwa ni msingi endelevu kwa maisha yetu ama maisha ya kitu chochote ambacho tunakitarajia ama tunakifocus kukianza. Kwa hapa tutazungumzia msingi wa kwanza ni kujenga banda. Katika swala zima la ufugaji wa kuku, ishu kubwa ya kwanza ni maandalizi ya banda. Kama banda lako likiwa bovu, vifaranga wataharibika, kama ni kuku wakubwa wataharibika, hatimaye utakuwa wewe ni mtu wa kupata hasara kila siku. Ishu ya kwanza, angalia banda. Banda ni jambo la kwanza kwa mfugaji yoyote. Banda la kuku huweza kujengwa kwa matofali, mbao, hata kama miti au matope unaweza ukalijenga pia. Mfano wa banda la matofali lenye dirisha kubwa ni moja kati ya mabanda ambayo watu wengi huwa wanayatumia na ni mabanda mazuri sana kwa sababu yanapitisha hewa kiuzuri zaidi, vifaranga wanaweza wasizurike. Kunakuwa kuna possibility kubwa sana vifaranga kushindwa kuzurika. Tukiachana na hayo ya juu, lakini issue ya msingi na ni main point kwa mfugaji yoyote yule ama mtu yoyote ambaye anatarajia kufuga kuku, ahakikishe banda lake la kuku linakuwa safi nyakati zote, asubuhi, mchana, jioni. Hakikisha anakuwa ni mtu wa kulipitia mara kwa mara kwa ajili ya kulisafisha na kuliweka safi ili kuku wake wasiweze kuzurika. Lakini nje ya kuwa safi, hakikisha banda lake la kuku linakuwa lina sifa ambazo naweza kukutajia. Hakikisha unakuwa makini ili kuweza kufanya ufugaji endelevu na hatimaye kuku zako ziwe ni kuku zenye kudumu, ziwe ni kuku zenye manufaa, kwa sababu tunaamini watu wengi sana wamefanikiwa katika ufugaji na hasa ufugaji wa kuku. Kuna kuku za kisasa, kuku za kienyeji, lakini hizi procedure ama hizi hatua zote ambazo nakutajia ni zile zile ambazo unaweza kuzitumia katika kuku wa kisasa, kuku wa kienyeji, aina yoyote ya kuku. Hakikisha sifa za banda ambalo unalitarajia kulitengeneza ama unalitengeneza. Ishu ya kwanza ama sifa ya kwanza, lipitishe mwanga wa kutosha, lakini pia lisiwe na nafasi ya wadudu hatari hata wanyama kuweza kupita ama kupenya kuingia ndani ya banda hilo. Liwe karibu na makazi ya mfugaji. Nikizungumzia liwe lina nafasi ndogo, lisiwe lina nafasi kubwa ya kupita wadudu hatari. Naweza nikazungumzia kunaweza kuwa kuna paka, kuna nyoka na kuna wadudu wengine ambao ni hatari. Lakini nje ya kuwa na vitobo vidogo ama matundu madogo sana kwa ajili ya kupitisha hewa, liwe karibu sana na makazi ya mfugaji ili kuweza kulimonitor ama kuliangalia mara kwa mara pindi vifaranga wanapokuwepo. Endapokuwa kuna mdudu yoyote anayekuwa nyemelezi ama anayekuwa karibu akivinyemelea vifaranga vyako, inakuwa ni rahisi kuvimonita ama kuvilinda. Hakikisha sakafu yake pia isiwe na matobo mengi, iwe imesakafiwa vizuri kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo hakikisha banda unalotengeneza chini, sawa, linaweza likawa lina sakafu, lakini hakikisha katika sakafu hiyo tundu yasiwe mengi, hata kama ni matobo madogo madogo, hakikisha yanakuwa sio mengi. Na issue nyingine pia, banda linatakiwa liwe kubwa na liwe banda la kutosha, sawa na idadi ya vifaranga ambavyo unavitarajia. Unaweza kufanya mita 2 kwa 3, na pia inaweza ikawa ni banda kubwa lenye uafadhali. Ndani ya banda kuwepo na maboksi madogo madogo kwa ajili ya kuwekea vifaranga. Maboksi hutunza joto, na chini ya maboksi hayo au vilatu hivyo kuwepo na pumba za mahindi au mpunga ili kuongeza joto, kwa sababu vifaranga vyote ama vifaranga ama sidi ya vifaranga mara nyingi huwa vinahitaji joto. Vikipata baridi ama vikiwa vimepata hali ya ubaridi, Ndio maana unakuta vifaranga vingi vinakuwa vinafariki kwa sababu watu wengi ama wafugaji wengi wameshindwa kuwa na elimu hiyo kuhusiana na vifaranga havihitajiki kupata baridi katika hali yoyote ile, hata kama ni sehemu yenye baridi, kama unaishi Mbeya, kama unaishi Njombe, kama unaishi nyanda za juu kusini, kwa sababu tukizungumzia nyanda za juu kusini ni mmoja kati ya sehemu Tanzania ambazo zinaongoza kwa kuwa na baridi kali ama baridi kubwa. Kuhakikisha unazitengenezea vitu kama hivyo ndani ya banda hilo. Hakikisha kuna maboksi ambayo maboksi hayo yatatumika kuweka vifaranga, lakini ndani ya maboksi hayo pia kuwe kuna pumba za mpunga au pumba za mahindi ili kuweza kusababisha vifaranga hivyo viweze kupata joto ridi zaidi. Na issue ya pili, viandae vyombo. Nikizungumzia vyombo, vyombo kwa ajili ya maji na chakula. Lakini katika maji weka mawe madogo madogo ambayo yanakuwa ni masafi katika vyombo hivyo ili vifaranga wasiweze kuyatawanya sana maji hayo. Endapokuwa wataloana na maji hayo, mfano vyombo katika picha vinavyoweza kuonekana, inaweza kuwapelekea madhara ama kuweza kuhatarisha maisha yao. Kwa hiyo ni vizuri kama picha ambayo nimeweza kuwekea hapo itakuwa ni moja kati ya nyenzo ambayo itatumika kwa kuwekea maji ama kuhifadhia maji kwa ajili ya kuku wao, itakuwa ni njia salama kwa ajili ya kuweza kuwalinda. Lakini issue ya tatu, andaa taa ya chemli au balbu. Hakikisha taa inakuwa ina mwanga. Nikizungumzia taa ya chemli au balbu, tunapendekeza sana kutumia taa zile ambazo zipo katika mfumo wa vitunguu. Ni moja kati ya taa ambazo zinasaidia sana katika ukuaji wa kuku, ni moja kati ya taa ambazo zinazalisha joto ridi kubwa. Kwa kuku wanaweza wakapata haweni ama angalau kutokana na joto la taa litakuwepo, na pia joto ambalo linakuwa lipo katika boksi. Na issue nyingine ni joto ambalo litapatikana katika pumba za mahindi au pumba za mpunga. Na pia katika issue nzima ya taa, joto katika vifaranga liongezwe wakati wa usiku, lakini taa hizi zitumike mara nyingi usiku na sio mchana, kwa sababu mchana kuku zinaweza zikanufaika ama kuku zinaweza zikapata joto la kawaida. Naweza kusema joto la kawaida ama joto asilia kupitia labda nishati ya jua ama nishati ya kawaida, kwa sababu usiku kunakuwa kuna hali ya ubaridi sana. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri kama tutaweza tukapata nyenzo hiyo kwa ajili ya usiku tu, na mchana kuku zikapata joto la kawaida. Lakini issue nyingine ni kwamba ufahamu ratiba ya chanjo kwa vifaranga vyako, na hii ni tatizo sana kwa wafugaji wengi. Naomba nikuelekeze kama ifuatavyo. Kifaranga chenye siku 1 hadi siku 5, dawa yake ni dawa ya kufunga vitovu. Siku 7 ni Newcastle, siku 8, siku 9, siku 10 hadi siku 11 ni vitamin. Siku 14 ni gomboro, siku 15 hadi siku 20 ni vitamin. Siku 21 ni gomboro. Baada ya hapo endelea na vitamini hadi siku ya 27. Siku ya 28 ni Newcastle, kisha endelea na vitamini. Lakini wiki ya 5 ni chanjo ya ndui. Lakini wiki ya 6 ni Apronium, ambayo hii chanjo ama hii dawa utazipatia kuku zako ndani ya siku 5. Lakini wiki ya 7 utaendelea kama kawaida ni vitamin, lakini mpaka unaofika wiki ya 8 ni dawa ya minyoo. Na hizi dawa zote ambazo nimeweza kukutajia unaweza ukazipata katika hardware zozote zile, ama duka la mifugo ama duka la dawa za mifugo ama vyakula vya mifugo lolote lile. Endapokuwa utakuwa umetaja majina ambayo nimeweza kukutajia, itakuwa ni rahisi na unaweza ukazipata kiuwepesi na kiurahisi zaidi. Lakini angalizo, epuka uchafu katika banda ili kuepusha magonjwa katika banda ambayo hupelekea kuku kuumwa, hivyo utafutiwa dawa nyingine zaidi na kupelekea kuongezeka kwa gharama za ufugaji. Kwa hakikisha kwamba banda lako linakuwa ni safi, ni banda lililohitaji uangalizi mkubwa sana ili kuepusha gharama za kutibu kuku mara kwa mara, kwa sababu katika matibabu hautatibu kuku mmoja, utakuwa unatibu kuku wengi kila siku. Mwisho wa siku utajikuta hupati faida, unapata hasara kila siku. Lakini swala lingine ni kwamba wafugaji wengi wanashindwa kuzingatia chakula sahihi cha kuku ama vifaranga hawa. Chakula cha kuku kiwe na mchanganyiko ufuatao. Kiwe na mchanganyiko wa nafaka. Nikizungumzia nafaka ni mahindi, uwele, mtama, kuna ulezi na kadhalika, ambayo vinahitajika kilo 40 ama kilogramu 40. Pumba za nafaka zinahitajika kilogramu 27. Chumvi ya jikoni ama chumvi ya kawaida inahitajika kilogramu 0.5, nazungumzia mfuko mmoja. Virutubisho vinahitajika kilogramu 0.5. Unga wa chokaa na mifupa unahitajika kilogramu 2.25. Mashudu ya alizeti, ufuta au karanga vinahitajika kilogramu 20. Dagaa na mabaki ya samaki vinahitajika kilogramu 10. Hakikisha vyakula nilivyoweza kukutajia, nimejitahidi kutaja kiutaratibu, tuende hatua baada ya hatua, na hivi ni vyakula pekee ambavyo vinaweza vikakuza vifaranga vyako ukawa na vifaranga vyenye Ukawa na vifaranga vyenye afya na vifaranga vyenye matarajio makubwa ya kuweza kukuzwa mbeleni. Hakikisha unaandaa kumbukumbu muhimu, na katika kumbukumbu yako iwe na tarehe ya kutotoresha, iwe na idadi ya vifaranga, pia andika kiasi cha chakula, andika vifo vilivyotokea katika vifaranga vyako, lakini ishu nyingine andika vifaranga ulivyoviuza, na ishu nyingine andika tarehe ya siku ya kurekodi. Ishu nyingine andika matibabu, kisha andika na ugonjwa. Itakuwa ni njia pekee ya wewe kuweza kukurahisishia kuvimudu na kuvicontrol vifaranga vyako. Kwa ni hayo tu ambayo nimeweza kukuletea leo katika Zaleo TV. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata kila kitu ambacho tutaweza kukuwekea. Na utakia shout sana kwako wewe ambaye umechukua nafasi hii ya kuweza kuungana nasi kila siku kwa habari za michezo, burudani, bila kusahau mafunzo mbalimbali.